Tumefika kwa Bibi Anna Majaliwa Tabata Mawenzi jijini Dar es Salaam baada ya kuguswa na namna ambavyo anaishi miaka mitatu, hasikii hamu ya kula, hasikii kwenda haja kubwa haja ndogo pia, mpaka ajilazimishe aende tu. Basi nikasema we Young Africans lazima tufanye kitu, kwa sababu aliyeguswa ni shabiki wa Young Africans na mwanachama Young Africans. Lakini not only that but also namna ambavyo tunarudisha ni sehemu yetu katika kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo nikasema kabisa 20% ya mshahara wangu pale ambao wanaupata Young Africans utaingia huku, lakini nikasema isiwe nyepesi, iwe ni sehemu katika maisha adhimu ya kuonyesha kabisa we Young Africans tunakwenda kutengeneza ile thimu ya wananchi iwe ni yenye kukamilika. Ina maana ni kurudi kwa wananchi wenye uhitaji mmoja ambao unaweza ukasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mungu alivyojalia tukawasiliana naye baada ya kusikia zile shida zake na uhitaji lake, tukasema kabisa mchele kilo 100, sukari kilo 50, sembe kilo 50, sabuni, ndoo ya mafuta, maharage, mahindi na vyote hivi na mengine mengineyo tuweze kuja kumletea. Na haya yote yamefanywa na sisi Young Africans kupitia brand Chapa GSM, ambao baada ya kufikisha ujumbe wakasema Nugaz will support Young Africans na tutasupport yoyote mwenye uhitaji. Kwa hiyo baada ya kumuuliza Biana akasema moja kati ya changamoto ni godoro. Kwa hiyo nikapiga simu kwa marketing wa Godoro Chapa GSM ambao ni wadhamini wetu kupitia Young Africans, akasema sawa, tutampa usingizi mwanana kutoka Godoro Chapa GSM. Na pia vile vile GSM kama GSM wakasema sisi tutatambuka kwa extra mile kidogo kujua kiini, chanzo, tatizo mpaka maradhi haya yakampata, lakini kwa matibabu. Kwa hiyo ile mfumo mzima wa yeye kupata huduma, kupata tiba, kupata uchunguzi wote utasimamiwa na brandi Chapa GSM, ambao leo hii sisi wanatufanya tuvimbe kupitia jezi Mafuta Mafuta ambayo ndio jezi bora Tanzania na bara la Afrika. Naweza nikavimba na kusema hivyo kwa sababu unapokuwa cha kwako lazima ukimegee. Kwa hiyo ndugu waandishi, tumeitana ili tuambizane na watu wajue kabisa tumekuja kumsupport, na not only that but also mtoto wake ambaye anasoma pia brand Chapa GSM wamesema watatoa support mpaka pale uwezo wao watakapokuwa umeishia. Na vile vile kutoka Young Africans pia ndugu yangu Simon Patrick ambaye yeye ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa sheria na wanachama, naye pia alipoguswa akasema Secretariat ya Young Africans inaweza ikafanya jambo na yeye atalikabidhi yeye kama yeye. Kwa hiyo kutoka Young Africans hili la huyu mama ni sehemu katika utu, na sehemu katika utu, unapoguswa kwenye utu lazima useme kabisa mimi nimeguswa kama mtu. Tuachane na utimu hapa sasa, tunakwenda as a human being kwamba how does it courage your heart, inagusaje? Ni pale ndo kwa maana nikaandika tumeguswa. Na bado swahiba wangu baada ya kuguswa akasema Nugaz nitaambatana na wewe, ambaye yeye ndio meya sasa hivi wa jiji la Dar es Salaam. Akasema Nugaz nitaisupport Young Africans, na ilikuwa tuwe na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Mshindo Msolla kwa niaba ya kamati ya utendaji na secretariat. Sisi wawili tumeiwakilisha Young Africans, na ninyi ambao mko nyumbani mashabiki wa Young Africans pia tembea kifua mbele, sema Young Africans ni timu ya wananchi popote ulipo. Asanteni kwa kunisikiliza, na swahiba wangu anaweza akaongea lolote na yeye kwa upande wake kabla mama naye hajasema namna ambavyo tumeweza kufikisha jambo hili.
Mimi Abdalla Mtinika, naibu meya na kaimu meya katika halmashauri ya Dar es Salaam. Kusema ukweli, nilipata tukio hili kupitia Millard Ayo, nami nimeguswa sana na tukio hili la mwana Dar es Salaam mwenzetu, namna anavyoteseka kwa maradhi. Na leo asubuhi niliwasiliana na Dr. Mshindo Msolla, akanifahamisha ratiba ya klabu kubwa ya Yanga ikiwa na msemaji Antonio Nugaz kuweza kufika kwa mwana Dar es Salaam mwenzetu aliyefikwa na haya maswaibu. Nikasema hapana, katoka kwenye kikao Nikiwa na uchungu wa namna mama anavyoteseka, nikasema tu niambatane na hiki kilichofanywa na Young Africans ni zaidi ya utu. Na hivi ndivyo vitu ambavyo sisi kama viongozi tunahimiza. Tunatambua hizi ni klabu zetu za michezo, lakini yanayofanyika sasa ni zaidi ya utu, na sisi kama viongozi wa serikali haya ndiyo tunayoyataka yafanyike. Tumezoea kuyaona yakifanywa na rais wetu na mkuu wetu wa mkoa, lakini pia niliposikia nami kwamba linafanyika hili, nikasema siwezi kukaa, nitaambatana na viongozi wa Yanga ili tuweze kuja kumfariji mwananchi mwenzetu wa Dar es Salaam. Nami kwa namna nilivyoona familia hii, jambo nitakalolifanya ni kufufua bima yake ya afya. Naamini nikifufua hii bima kwa kushirikiana na familia nitalipia hiyo gharama ili aweze kuwa na matibabu ya uhakika. Naamini itakuwa ni jambo la msingi tukiambatana na pia ambavyo vimekuwepo. Lakini pia nitatoa kiasi kidogo ambacho kitasaidia katika manunuzi ya vyandarua na baadhi ya marekebisho machache kama ambavyo tulikubaliana na Nugaz, kiweze kusaidia na kile ambacho kimechangwa na wanachama wa Yanga ili kiweze kusukuma pale ambapo mengine yanahitajika. Lakini pia tutaendelea kuwa karibu na mama huyu kuona namna gani tutazidi kumfariji na kutoa support yetu kadi vile ambavyo tutakuwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na huu ni utu, na kilichofanywa na klabu ya Yanga leo kwa kweli ni kitu kikubwa kikubwa sana, na kama kwa Dar es Salaam ni kitu cha mfano na kinagusa kwa kweli, kinagusa sana jamii zetu. Na hii ndiyo klabu ya wananchi, nami kama kiongozi wa wananchi wa Dar es Salaam nimefarijika kwa hili, na ndio maana nimetoa support katika bima ya afya na kusupport kiasi cha pesa kwa mambo mengine ambayo yatasaidia familia hii.
Ninawashukuru sana wanayanga pamoja na msemaji wao mkuu Anthony Nugaz na wote mlioshiriki katika zoezi hili. Sina la kusema zaidi. Ninawaombea heri na baraka kwa Mungu na ulinzi wake. Nasema asanteni sana. Mungu awabariki wote.
Milele amina. Na jina
Jina langu naitwa Suzana Joseph.
ambaye ni nani?
Ni mama mzazi wa Ana.
Okay. Kwa hiyo kama mtu aliyeguswa unaweza pia ukachangia kupitia namba gani mama itaje ile?
0712 68 46 43.
Hii yote ni katika kumpa pole, faraja na amani kumoyo, na yeye afeel ile kwamba bado anahitajika kwenye ardhi ya Tanzanite, anahitajika kwenye ardhi ya Dar es Salaam, na anaona thamani ya uwepo wake.
Sahihi kabisa.
Na uhalisia ni kwamba namna moja ama nyingine, shukran sana kwa mashabiki wa Young Africans, shukran sana kwa Executive Committee, kamati ya utendaji ya Young Africans, shukran sana kwa Secretariat, lakini shukrani za dhati kabisa ziwaendee wadhamini wetu Brand Chapa GSM ambao leo mchana huu ndo wame make it happen, na vile vile ndugu yangu Simon anaweza akamaliza chochote tuweze kwenda kumalizana na mama, tuendelee na shughuli nyingine za kulijenga taifa huku tukiwa tunatabasamu.
Kwa majina naitwa Simon Patrick, ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wa Yanga. Ni kweli kwamba tulivyosikia taarifa ya mama tumeguswa sana sana, lakini pia kama alivyo wakati wa uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa klabu Dr. Mshindo Msolla, moja ya ahadi zake ilikuwa ni kuirudisha klabu kwa wananchi, na mimi kama mkurugenzi wake alinipa hayo majukumu ya kuhakikisha kwamba klabu ya wanachama inarudi kwa wanachama ambao ni wananchi wa kawaida, ambapo mimi kushirikiana na Nugaz tumekuwa tukitafuta hizi kutafuta mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba hii klabu inarudi kwa wanachama. Kwa hiyo kupitia hichi kitu ambacho amekifanya Antonio Nugaz kutuletea taarifa kuhusu mama, basi na sisi tumekuja kuwakilisha Yanga kutoa chochote tulichonacho, lakini niwahakikishie wananchi kwamba hii sio kwamba inaishia hapa. Hapana, ni Tanzania nzima, popote ambapo wananchi wote wanaguswa, popote wananchi wote wanahitaji, Young Africans itakuwepo kwa ajili ya kukumbuka kwamba Young Africans hii ni timu ya wananchi, sio timu ya wana Dar es Salaam, sio timu ya mtu yoyote, ni timu ya wananchi. Kwa popote walipo wananchi wenye uhitaji, sisi tutakuwepo. Kwa hiyo kwa niaba ya Secretariat kuna kitu kidogo tutakikabidhi kwenye familia.
Sasa napenda kuwashukuru klabu ya Yanga kupitia mdhamini mkuu GSM. Bila nyinyi haya yasingefanyika. Pili, napenda kushukuru naibu meya kwa kusema utanifufulia bima yangu, kwa sababu mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Bila kuwa na afya huwezi kufanya chochote. Nashukuru sana, nasema asante kaka Antonio, asante. Mungu akubariki, asante Watanzania wote, asanteni, Mungu awabariki sana. Naamini nitapeleka hospitali. Nashukuru kusikia msaada wa hospitali, nifanyiwe uchunguzi wa kina, shida igundulike. Nasema asante, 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 asanteni Watanzania wenzangu wote.
Mlioguswa na mimi, mlioguswa na familia yangu, asanteni. Asante sana, nashukuru. Siwezi kusema tena.
Jitahidi, jitahidi. Hata nimalizie.
Na hata sisi tunashukuru. Mwenye akili timamu mwenzake anapopatwa na mtihani atakiwa muombe dua. Na we Young Africans kupitia wadhamini wetu wenza Brand Chapa GSM, ambao leo ndio huu msaada wameuwezesha kwa 90%, na naibu meya pia na mashabiki wa Young Africans na wale wadau wote waliokuwa wakituma pesa kupitia namba ya mama. Tutasema asante, Mwenyezi Mungu awabariki, lakini vile vile tuendelee kumsupport kwa sababu kama atafufuliwa bima ya afya itakuwa iko hai, ina maana mama anaweza kwenda kufanikisha kile. Lakini kwa ujumbe ambao nimeupokea mwingine ni kwamba ikishindikana Tanzania, GSM wako radhi kumchukua mama kumpeleka nchi yoyote bara Asia ama bara Europa kwa ajili ya uchunguzi zaidi mpaka pale ambapo itakuwa ustahiki wa jambo husika umeweza kupatikana. Kwa hiyo tuendelee kusimama na ile thimu yetu ya timu ya wananchi, Let's make Yanga great again. Na kwa namna ya kipekee mashabiki wa Young Africans, sisi ni wamoja, tunatakiwa tuonyeshe thamani, tuonyeshe imani, tuonyeshe upendo, tupendane, tuonyeshane kabisa kwamba we Young Africans hatuna chuki, hatuzomei, hatuzodoi, hatupigi watu mawe. Hata tukifungwa sisi tunatabasamu na kupiga makofi kwa sababu ni sehemu katika mchezo. Ila insha Allah tuendelee kushikamana. Kwa niaba ya kamati ya utendaji na mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na Dr. Ruhago katibu mkuu wa Young Africans, pamoja na secretariat nzima, nawashukuru sana na namshukuru pia mamangu kwa kupokea tokea juzi nilipoona na kuguswa, nilikuwa naumia, unatafuta hiki unatafuta kile, mpaka imekamilika kwa package nzima ambayo thamani muungwana akitoa sadaka hapaswi kuisema thamani ya sadaka, lakini kikubwa ni kwamba maisha ya mama Anna Majaliwa insha Allah ndani ya miezi 6 ibaki kudra zake Mungu, lakini hatakuwa na wasiwasi kuhusiana na chakula wala pesa ya matumizi kwa muda wa miezi 6. Hayo wameahidi brand chapa GSM. Kwa hiyo inshallah kwa ile ambalo pia limefanyika tuendelee kukaa naye, na hayo matibabu yanayokuja ni kiasi cha kufikisha ule utu na thamani ya utu unapoguswa kama mtu na kufanya kitu katika utu.